Kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia. Kwanza nikupongeze, jana kwenye futari ya CRDB ulipendeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na ikaona umeanza kuitwa UKT. Keep it up Mheshimiwa Naibu Spika, utafika mahala pazuri sana. Lakini watu wengi sana waliochangia, nataka na mimi nipate nafasi ya kuchangia hii hoja ya Wizara ya Elimu. Watu wengi sana waliochangia wamezungumza kwa habari ya curriculum au mitaala. Na mawazo ya watu wengi walikuwa wanachangia wakisema kwamba ni muhimu sana mitaala ya elimu hii kubadilishwa ili iwe skill based curriculum. Na mimi sikatai. Lakini liko jambo moja la muhimu sana ambalo mimi ningependa kudiscuss. It is a matter of national concern. Sio jambo tu la Wizara ya Elimu peke yake, lakini is a matter of national concern, na hili jambo linaathiri Wizara ya Elimu directly as far as curriculum is concerned. Ninaomba ninukuu mchangiaji wa jana aliyechangia, anaitwa Mheshimiwa Nusrat Hanje. Alichangia jambo ambalo na nukuu alitoa kwenye sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo inasema kwamba lengo la elimu au objective ya elimu ni kumpa mtu maarifa, ustadi, umahiri, uwezo na mtazamo chanya katika kuchangia maendeleo ya nchi. Hivyo ndivyo sera ya elimu ya 2014 inasema. Tunaanza kuona kumbe objective ya elimu ni kumfanya mtu awe na maarifa, awe na ustadi, awe mahiri, awe na uwezo na awe na mtazamo chanya katika kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo objective ya elimu ni maendeleo ya nchi. Sasa liko jambo ambalo ni serious sana ambalo ningefikiri mtu yoyote msomi aliye kwenye bunge hili anatakiwa aisaidie hii nchi na kizazi kijacho. Kama lengo la elimu ni kumsaidia anayepata elimu, ni kuzalisha mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia kwenye maendeleo ya nchi, then maendeleo ya nchi ni nini? Ni muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii iwe na maono ya miaka mingi kuhusiana na mambo yanayohusu taifa hili. Niliwahi kuchangia nikasema, without vision people perish, pasipo maono watu kuangamia. Mataifa mengi sana yaliyoendelea yana vision ya nchi zao. Unakuta kwa mfano miaka kama 10 iliyopita Wamarekani walikuwa na 100 years of the new American. Wa Finland walikuwa na 40 years of the Finland development na nchi nyingine. Lakini sisi nchi yetu inakuwa haina vision. Tulikuwa na ile mpango wa maendeleo wa Mkapa ambao unaisha 2025. Lakini sasa hivi tuna ilani za uchaguzi tu na mipango ya muda mfupi, miaka 5. Mipango hiyo inafanya nchi dumae sana. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu panapokuwa na mpango wa muda mrefu, kwa mfano Tanzania tukasema tuwe na mpango wa miaka 50 wa maendeleo, na tunayadefine hayo maendeleo ni kitu gani tunakiita maendeleo. Tunaweza kusema kwa mfano maendeleo kwetu sisi kila mtu awe na maji safi na salama. Maendeleo kwetu sisi ndani ya miaka 50 kila nyumba ya mtu iwe na umeme. Maendeleo kwetu sisi ndani ya miaka 50 asiwepo Mtanzania hata mmoja anayekaa kwenye nyumba ya majani. Maendeleo kwetu sisi asiwepo Mtanzania kijana mwenye uwezo wa kusoma shule akashindwa kwenda chuo kikuu ndani ya miaka 50. Maendeleo kwetu sisi kila barabara iwe ya TARURA, iwe barabara ya TANROADS, iwe ya lami. Tukayadefine haya maendeleo kwamba kiongozi anayekuja kwenye power atutimizie hayo maendeleo ndani ya miaka 50. Na tutaona ubora wa kiongozi ni kwa jinsi gani anayatimiza hayo maendeleo yetu kwa muda mfupi kuliko muda ambao tumejipangia sisi wenyewe. Lakini kwenye sera ya elimu nitakuja, kwa sababu lengo langu ni kuongea sera ya elimu. Lakini shida inayotusumbua sasa hivi ni kusema tunahitaji rais mwenye maono. Ina maana sisi kama nchi hatuna maono. Kwa hiyo rais anapoingia madarakani anatimiza maono yake, namna ambavyo yeye anatafasiri maendeleo, tunajikuta tunaendelea, lakini kwa namna ambavyo kiongozi anapasivu maendeleo. Lakini kusema ukweli, tusingehitaji rais mwenye maono, tungehitaji nchi yenye maono, ili rais atakapoingia atimize maono ya nchi hayo ambayo sisi wenyewe tumejipangia. Sasa kwa mfano, kama tungekuwa na maono kwa mfano ndani ya miaka 50, Tukasema Wizara ya Elimu inasema ndani ya miaka 50 tutakuwa na university kila wilaya. Tukasema ndani ya miaka 50 tutakuwa na hospitali ya rufaa kila wilaya. Kwa hiyo sasa elimu zote zingeanza kujipanga kuelekea hiyo miaka 50. Kwa hiyo hata wanafunzi wanaosoma wangeiona vision ya nchi. Vision ya nchi ni miaka 50. Kwa ndani ya miaka 50 tutakuwa na university kila wilaya. Kwa hiyo kila mtu anayesoma shule angekuwa anajua maprofesa wanatakiwa, matutorial assistant wanatakiwa, wasomi wanatakiwa. Kwa hiyo tungemsaidia mwanafunzi kuona mbali kwa sababu ameiona vision ya taifa. Tukisema kwa mfano kwenye miaka 50 kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa. Kwa hiyo anayekwenda shule angeona soko la madaktari lipo nisome udaktari, soko la manesi lipo nisome unesi. Anayetaka kuuza vifaa vya medicine angeona na yeye soko lipo. Tungewasaidia hata wawekezaji wetu wakawekeza kwa uzuri zaidi kwa sababu wanaiona vision ya nchi. Lakini sasa hivi tunakuwa hatuna vision, tunakuwa na vitu vya kukimbiza. Mwaka huu kwenye halmashauri yangu kulikuwa na maeneo hakuna madawati. Wanafunzi wanafaulu, tunakimbia kusema tunataka madawati. Na mwaka kesho tutakimbia tena tunataka madawati. Na mwaka kesho kutwa tunataka madawati. Kwani hatuna statistics za kujua kwamba mwaka huu estimation za ufaulu utakuwa kiasi hiki, tukaandaa madawati. Tunakosa vision. Nikwambie jambo moja Mheshimiwa Waziri. Kwenye shida yetu tusipoweza kuhandle kuwa na vision kubwa ya taifa letu, maeneo mengi sana tutastuck. Kuna uwekezaji ambao mtu akiwekeza return yake inakuja baadaye sana. Kwa mfano, ukisema mtu awekeze kwenye kujenga mahospitali, ukimaanisha kwamba kutoka kwenye hospitali utapata madaktari. Kwa hiyo wale wanaosoma wanajua na kwenda kusoma, nitakapofika form 6 nitachagua medicine kwa sababu soko la madaktari lipo. Anayesoma anasema mimi nasoma nursing kwa sababu madaktari wanatakiwa kila wilaya, soko la nursing lipo. Wanaofanya biashara ya vifaa vya hospitali wataingiza vifaa, wanajua ndani ya miaka 50 soko la vifaa vya hospitali lipo. Kwa hiyo hata wale wawekezaji kwenye industry ya elimu wanawekeza wakijua soko lipo. Lakini sasa hivi unasikia wote tumekimbia kwenye gesi. Baada ya miaka mitatu minne anakuja mwingine, gesi haipo. Tayari watu wameshajenga mahoteli, wameshajenga nyumba, wameshajenga hivi, wanakula hasara. Baadaye kwenye korosho tunapiga kona tena, hatuko kwenye korosho. Baadaye kwenye dhahabu tunapiga kona hapo kwenye dhahabu. Ninawaza Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii kama inatakiwa iendelee, lazima kuwe na vision ya nchi ya muda mrefu, ili kiongozi anayeingia ndani ya utawala atumikie vision ambayo wananchi wameiweka, sio vision yake.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja.